Naam, mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu tena, na tunaomba radhi kutokana na matatizo ya kiufundi yaliyotokea yaliyofanya tuweze kupotea hewani, lakini sasa tumerejea. Tafadhali endelea kututazama, na mada ambayo tuko nayo hewani ni kiongozi bora hatoi rushwa ili achaguliwe, na kama nilivyokueleza, tunaye mkurugenzi wa elimu kwa umma Bwana Joseph Mwaiswelo ambaye yeye ataenda kutudadavulia kiundani kuhusu mada hii, lakini atatueleza kiongozi bora ni yupi na kwa nini tunasema kiongozi bora hapatikani kwa kutoa rushwa. Bwana Mwaiswelo, karibu tena.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wa TAKUKURU TV. Tunashukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha kurudi hewani. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana.
Basi turejee kwenye mada yetu, tuangalie kwanza dhana ya uchaguzi, kwa sababu tunafahamu tunaelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa hapo Novemba 27 mwaka huu.
Ndio.
Tukiangalia dhana ya uchaguzi na umuhimu wake kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla, wewe unaliangaliaje swala hili mkurugenzi?
Ya, asante sana watazamaji na wasikilizaji. Tunapozungumzia dhana ya uchaguzi, sio dhana mpya. Kwa wale waliokuwa mashuleni wanakumbuka wakati wa kuchagua mamonita, walikuwa wanachagua monita.
Naam.
Kwa hiyo sio dhana ngeni, lakini tunapozungumza uchaguzi unaohusisha serikali, ni vizuri watazamaji na Watanzania wakaelewa kwamba tunapozungumza dhana, tunaanza na dhana yenyewe inayotokana na lengo la uchaguzi. Yaani tunapokuwa na lengo la uchaguzi ndipo tunapoipata dhana tunayoitarajia. Kwa kuwa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuelekeza kwamba lengo la uchaguzi, lengo la serikali ni maendeleo ya Tanzania, kwa dhana inajengwa katika huo muktadha. Lakini sasa kwa sababu tunazungumzia unisha kwamba tunapozungumza habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tunazungumza uchaguzi wa maeneo yafuatayo. Kwanza tunazungumzia uchaguzi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, alafu tunazungumzia wajumbe wa serikali hiyo ya mtaa ambao wanakuwa watano kama sikosei, pamoja na wajumbe wa upande wa wanawake peke yao. Lakini pia tunazungumzia uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, na huyu mwenyekiti wa kijiji pale katika kijiji pia tutachagua wajumbe wapatao kama 25 hivi ambao wanaunda halmashauri ya kijiji. Alafu pia tutachagua mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hawa wote hawa ndio viongozi ambao tunafanya uchaguzi kwenye uchaguzi unaoitwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nilitamani Watanzania walijue hilo, kwa sababu wakati mwingine mtu ukizungumza uchaguzi wa serikali za mitaa tunasahau kwamba tunafika mpaka kwenye vitongoji. Sasa nirudi kwenye dhana sasa. Hii dhana inajengwa katika muktadha ufuatao kwamba kikundi fulani hivi, kwa mfano sisi Tanzania kama tulivyo kama raia wa Tanzania ndio kikundi chetu, yani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuwa tunatafakari kuhusu maisha yetu. Sasa katika kutafakari katika maisha yetu tunaanza kugundua baadhi ya changamoto. Kwa mfano hatuna huduma ya elimu, pengine huduma ya afya. Sasa tukishakaa tunaanza kutafakari, jamani, tunafanyeje kuzipata hizi huduma? Ndipo sasa pengine tunaweza tukaamua kwamba bwana, tuchangishane ili tujenge darasa. Tunapofikia huu muktadha wa kuchangishana, sasa ndipo tunasema nani atakayesimamia huu uchangishaji na ujenzi? Ndipo sasa tunaanza kuchagua viongozi. Kwa nini maana yake? Huwezi kuchagua viongozi kabla hujajua lengo la kufanya uchaguzi huo. Sasa tukija kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kama nilivyosema hapo awali, lengo ni maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo tunachagua kiongozi kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Sasa mwingine anaweza akasema kwamba mimi nachagua kwa ajili ya kitongoji changu. Tukumbuke kwamba kila mwananchi anaweza akahamia kitongoji chochote, mradi tu asivunje. Kwa hivyo tunapofanya uchaguzi tunaiangalia nchi kwamba je, kiongozi huyu unayemchagua kwenye kitongoji hiki atakuwa na mwelekeo ule ule ulio sawa kwa ajili ya lengo hili la maendeleo kwa Watanzania wote. Kwa ndio msingi au ndio dhana ya uchaguzi kwamba kwanza tunakuwa na lengo linalotusukuma sisi tunataka kiongozi wa aina gani, alafu ndipo tunapofanya uchaguzi kuchagua. Kwa hiyo tunachagua kwa sababu tuna jambo lililo mbele yetu ili tulikamilishe, nalo ni maendeleo. Ndio.
Bila shaka mtazamaji amekupata mkurugenzi.
Naam, mtazamaji wa TAKUKURU TV, huyo ni mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU Bwana Joseph Mwaiswelo ambaye amekueleza dhana ya uchaguzi lakini na umuhimu wake kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Sasa tukija moja kwa moja kwenye mada yetu mkurugenzi, ambayo inasema kiongozi bora hatoi rushwa ili achaguliwe.
Ndiyo,
Tunataka tufahamu kiongozi bora ana sifa zipi? Kiongozi bora yukoje? Ili ya kwamba basi huyu mpiga kura anapoenda kupiga kura afahamu huyu ndio kiongozi bora.
ndio,
Lakini mkurugenzi, kabla hatujasikia kutoka kwako, tutazame baadhi ya wananchi ambao tumeongea nao na wameeleza sifa za kiongozi.
ndio, ndio,
Sio sahihi, kwa sababu tunawachagua pengine kwa matakwa ya wametupa fedha au wametupa kitu chochote, maanake sio matakwa ya sisi wananchi. Kwa hiyo tunahamasishana na kupeana elimu ili tuweze kuchagua viongozi bora kwa uhalali, sio kwa rushwa.
Kwa maana mtu akitumia gharama yake, ukae ukijua akishika madaraka atarudisha zile gharama alizotumia. Uhakika ni huo, anaanza na yeye, badala ya kuanza kwamba alete maendeleo kwenye jamii, ataanza kwanza kuhesabu nilitumia gharama gani wakati natafuta hii nafasi. Kwa hiyo itabidi arudishe. Mnabaki wananchi mnaumia, maendeleo hakuna, hali ni ile ile duni. Naona.
Kwenye chaguzi nyingi ambazo tumechagua, pengine huwa tunashiriki kutolewa hongo, fedha na vingine vyote ambavyo vinafanyika kama jamii ya rushwa. Sasa niwaombe wananchi tuchague viongozi pasipo rushwa na tuchague viongozi watakaotutumikia.
Kiongozi bora ama kiongozi anayetarajiwa kwamba tumchagua akiwa bora ni yule anaye sana sana anapigania wananchi wake wapate maendeleo kwa siku za usoni. Aangalie miradi inatakiwa nini, kuna ukosefu gani katika sehemu yake, wananchi wanataka nini awafanyie, ama kama ni kwenda kuomba vitu fulani fulani kwenye serikali, basi akaombe ili wananchi waje wafaidike na uongozi wake.
Kwa upande wa serikali za mtaa tumejipanga kuchagua kiongozi bora na si bora kiongozi. Kiongozi tutakayempata kwa muda, tutakayemhitaji kwa muda wote, muda ambao ni rafiki kwetu, haijalishi ni muda gani, wakati gani, tunaweza tukampata.
Ambao wanaopatikana kwa kutumia rushwa na sio uwezo wao wanaweza wakatusumbia hasa katika swala la maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo niwasihi wananchi wenzangu kwamba tunapoenda kuchagua, tunaposhiriki katika uchaguzi, basi tuchague wale viongozi ambao tunaona wana uwezo wa kuwasaidia wananchi, wana uwezo wa kupambana dhidi ya maendeleo katika familia zetu, lakini pia katika maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Hata kiongozi ambaye hatumii rushwa anaweza tukanufaika sisi kama kupata barabara nzuri, kupata masoko mazuri. Lakini tukipata kiongozi ambaye anapenda rushwa atajinufaisha yeye mwenyewe.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umewatazama wananchi mbalimbali ambao tumeongea nao kuhusu kiongozi bora, wamekueleza kiongozi bora ni yule asiyetoa rushwa. Mkurugenzi, turejee sasa kwenye swali letu.
Ndio,
Tunapozungumzia kiongozi bora ana sifa zipi, ili ya kwamba huyu ambaye ana mpango wa kugombea ajifahamu sifa hizo anazo, lakini mpiga kura na yeye afahamu kumbe huyu ndo kiongozi bora.
ndio.
Karibu.
Ya, ni swali zuri na kwa kweli tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Saa hizi nadhani karibu tunaanza kampeni kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo ni vizuri pia Watanzania wakajua kiongozi bora ni namna gani. Tuanze tu kwamba jamani, kiongozi bora sio hatupatikani kwa njia ya sura yake alivyo, umbile lake. Hapana, ila tunaangalia mwenendo, tabia na namna anavyowaza. Kwa hiyo kiongozi bora ni yule ambaye yuko tayari kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Naam.
Huyo ndio kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye ana upendo kwa wananchi, kwa watu wake wale ambao anawaongoza. Na unaweza ukamfahamu vipi? Unaweza ukamfahamu kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa tunachagua viongozi tunaoishi nao. Kwa hiyo unaangalia kwenye jinsi ambavyo anaonekana.
Lakini pia unaweza ukaangalia mbali zaidi, ukaangalia hata namna anavyoishi na familia yake, pia unaweza ukajua kwamba huyu ni kiongozi bora, kwa sababu unajua mimi ambacho Watanzania kwa sababu unajua mimi ninachotamani Watanzania wajue kwamba tunachagua viongozi tunaoishi nao.
Kwa sababu uongozi unaanzia kwenye familia.
Kwenye serikali za mitaa ni wale ambao tunawafahamu kabisa, tunafahamu tabia zao. Kwa hiyo ni vizuri pia kulenga, lakini kiongozi bora ni yule ambaye hana upendeleo, sio mbaguzi, anawafanya wote kuwa sehemu ya maisha yake. Kiongozi bora ni mtu ambaye anajua lengo la wananchi anaowaongoza. Anajua kushirikiana nao na namna ambavyo wanaenda pamoja nao viongozi. Na kiongozi bora ni yule ambaye hatoi rushwa au hatoi fedha, hatoi ushawishi wowote wa kivitu au fedha kwa ajili ya kuwachagua ili aweze kuchaguliwa. Kwa kiongozi bora tunayemtumaini ni yule ambaye anaipenda jamii anayoiongoza. Kiongozi bora ni yule ambaye anailinda jamii. Kuna ile anasema mchungaji mwema huwachunga kondoo wake. Kiongozi bora ni yule anayewalinda watu wake. Tunapozungumza habari ya kulinda watu wake, hatumaanishi kwamba atakuwa analinda watu wakiwa wamelala. Anawalinda katika maisha yao, kwa maana maendeleo yao, anahakikisha kwamba watu wanapata maendeleo. Tunapozungumza kupata maendeleo, tunazungumza wanapata huduma ya matibabu ya afya, wanapata huduma ya elimu, wanapata huduma ya malazi. Hii ndio tunazungumza ulinzi unaozungumza. Kwa kiongozi bora kwa ujumla ni yule ambaye anaitambua jamii yake ina mahitaji gani na ni namna gani anaweza kawashirikisha hiyo jamii ili kuweza kupata suluhu au ufumbuzi wa yale matatizo walionayo. Na tukumbuke matatizo haya ni yale ambayo waliyapambanua wakati ule kabla hawajafikiria kumchagua nani. Kwa yale yale ndio yanayowaongoza sasa kumpata kiongozi aliye bora ili aweze kufikia malengo yao. Na kama nilivyosema, basi awe ni mtu ambaye anawajibika. Lakini pia awe ni mtu ambaye anashirikisha mang'amuzi yake, yani maono yake, ili waweze kufikia maono yao kwa pamoja. Kwa sababu upo wakati fulani unaweza ukampata kiongozi anaanza kuongoza kiimla, yani maono yake analazimisha ndiyo yafanye nini, yafanyike kazi. Lakini kama ana maono mazuri, anachotakiwa kufanya kiongozi ni kurudi kwa wale wanaoongoza, kakaa nao akawaeleza yeye anaona vipi, wakashirikishana, hatimaye wakakubaliana kwamba ni kweli jambo hili unalozungumza kiongozi wetu, tunaweza kufanya hivi. Lakini mwisho, kama ilivyo mada yetu, basi kiongozi bora ni yule asiyejihusisha na vitendo vyovyote vya rushwa katika kutaka uchaguzi. Ndugu zangu, eneo hili la rushwa hili tulizungumze vizuri kwamba fikiria mtu ambaye anatoa hela kwa ajili ya kuomba uchaguzi na kuomba uchaguliwa, zitarudi kwa namna gani? Hilo tujiulize sana. Lakini tujiulize sana, viongozi hawa au nafasi za uongozi tunazochagua ni za kujitolea. Yaani kwa namna gani mtu anatumia hela nyingi ili kupata kuwa mtendaji wa kijiji, kuwa mwenyekiti wa kijiji, ambayo ni kazi ya kujitolea. Kwa lazima tuangalie kwamba kuna shida huyu mtu anayetumia fedha. Ndio maana nasema huyu sio kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye anashirikisha wananchi katika kutatua shida zao, katika kufikia malengo yao, na malengo yao ni ustawi wao na maendeleo yao. Tukichagua kiongozi mla rushwa, tutachagua umaskini. Hilo ningependa Tanzania lijue sana.
Naam, mtazamaji, kama ulivyomsikia mkurugenzi wa elimu kwa umma Bwana Mwaiswelo amekwambia tukichagua rushwa tutachagua umaskini. Mkurugenzi, hebu tuangalie umuhimu sasa wa hawa viongozi. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa serikali za mitaa wana umuhimu gani?
Hili swali nimelipenda. Ni swali zuri. Ni swali zuri. Tunataka kujua umuhimu wa viongozi tunaoenda kuwachagua. Kwanza kabisa, viongozi tunaochagua wako kwa mujibu wa katiba. Ibara ya 145 na 146 inazungumzia serikali za mitaa, na hawa viongozi wako kwenye serikali za mitaa. Sasa umuhimu wake unaanzia wapi? Umuhimu wa uchaguzi huu unaanzia tukizungumzia kwenye eneo la bajeti. Mipango yote ya bajeti katika nchi hii inaanzia kwenye ngazi ya chini, huko tunakokwenda kuchagua. Kwa hiyo wanaandaa bajeti, wakishaandaa bajeti inakwenda kwenye kata, baadaye inaenda wilayani, mkoani, wizarani, hatimaye bungeni ili bajeti ipitiwe. Kwa hiyo manake Hii bajeti sasa ambayo inaandaliwa ni bajeti ambayo imetokana na wananchi wenyewe. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na viongozi wenye uelewa wa namna ya kutengeneza bajeti. Sawa? Lakini pili, miradi ya maendeleo nayo inaanza hivyo hivyo, kwamba wananchi wanakuwa na shida zao, labda wanataka kituo cha afya hawana, kwa watapendekeza kuwa na kituo cha afya. Pia itakwenda hivyo hivyo kwenye kata, kwenye wilaya, mkoa, hatimaye ule mradi unafanya nini? Unakubalika. Mradi ukikubalika, fedha zinarudi. Zikirudi, kituo cha mwisho ni kwenye kijiji kile au kitongoji. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na viongozi ambao wanaelewa, sawa, kwamba maendeleo ya Tanzania yanaibuliwa na wananchi wenyewe kwenye maeneo yao, na yakishaibuliwa yanachakatwa na wananchi wenyewe kwenye maeneo yale, hatimaye kuweka mapendekezo. Kwa hiyo uchaguzi huu ni muhimu kwa sababu ndio msingi wa maendeleo katika nchi yetu. Wananchi pale wakipata viongozi wale wazuri, basi lile lengo kuu la serikali la kwamba tutapata maendeleo itakuwa rahisi zaidi. Lakini umuhimu mwingine ni kwamba ile miradi ikija kwenye maeneo yale ya vijiji, ile miradi inatakiwa kusimamiwa na wananchi ili iweze kuwa na tija. Sasa wanaoweza kusimamia au kuhamasisha wananchi wasimamie miradi ni hawa viongozi. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya viongozi wa serikali za mitaa, tusilichukulie ni kama jambo la kawaida. Hivi karibuni nadhani wakati wa kuzima mwenge, Mheshimiwa Rais alizungumza hili swala la uchaguzi hasa kwenye serikali za mitaa, na akawahamasisha sana vijana kwamba muende mkagombee ili muweze kushiriki katika maendeleo ya Tanzania, na alionyesha umuhimu mkubwa sana kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana kwa sababu ndio msingi unaotujenga kuelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Kwa hiyo ningeweza kusema tu kwamba Watanzania watambue kwamba uchaguzi tunaozungumzia wa serikali za mitaa ni muhimu sana kwa maisha ya wanadamu. Ni kama vile mishipa ya damu, unajua yaani ni muhimu sana. Naomba Watanzania wajue hivyo kwamba ni muhimu sana sana sana. Tuache kuubeza tukidhani kwamba ni watu ambao kama, hapana. Ni uchaguzi muhimu kwa mustakabali wa maendeleo yetu, kama nilivyosema, bajeti, miradi na kila kitu vinaanza kule chini, lakini hao miradi ikirudi tena inakuwa kule chini ndiko inakotekelezwa. Kwa hiyo ndio umuhimu wa uchaguzi.
Naam. Na tukiangalia mkurugenzi, kama ulivyoeleza umuhimu wa huu uchaguzi, mara kadhaa chaguzi za namna hii zimekuwa zikipata changamoto. Changamoto mojawapo ni uwepo wa vitendo vya rushwa katika uchaguzi.
Ndio.
Nini hasa unafikiri ni chanzo cha kuwepo kwa vitendo hivi vya rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Ni kweli, nadhani inahitaji tafakari sana. Kwa sababu gani? Hivi kwenye uchaguzi tu ambao hata hauna posho, hauna nini, watu wanapeleka tena vitendo vya rushwa. Yaani ujue kwamba kuna tatizo moja ambalo lipo na ni kubwa sana, na hili lilipatikana kutokana na taarifa ya utafiti ambao ulifanyika mwaka 2020, utafiti kuhusu hali ya utawala bora na rushwa. Huu utafiti umeonyesha kwamba chanzo kikubwa cha rushwa ni kukosa uzalendo. Kinachotusumbua Tanzania ni kukosa uzalendo. Ndio maana kila mtu anapopewa nafasi, badala ya kuwajibika, yeye anafikiria tu kwamba maisha yake ya binafsi. Kwa hiyo ndio shida kubwa. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba ile taarifa ya utafiti ule ilituonyesha kwamba 23% ya Watanzania wanapenda rushwa. Kwa maana yake tumetengeneza pia utamaduni wa watu kupenda rushwa. Na hii yote ni kwa sababu tumekosa uzalendo. Lakini eneo lingine ambalo linaonekana kwamba ni chanzo ni uadilifu tu, kwamba tumepoteza sana misingi ya maadili. Kwa hiyo tumepoteza ni hatuko waadilifu katika kujali maslahi ya watu, tunajali maslahi binafsi. Kwa hiyo rushwa chanzo kikubwa ni hicho kwenye uchaguzi, lakini wapo wale ambao wanaingia kwenye uchaguzi wakilenga kwenye uchaguzi unaofuata katika kutengeneza timu za ushindi kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa hiyo nao wao watu wanasababisha kuleta vitendo vya rushwa kwa sababu wanajaribu kuangalia uchaguzi wa mwaka 2025 nitapata waungwaji mkono kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa nadhani tusiwe na lengo la uchaguzi wa mwaka 2025 bali tubaki na lengo la maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni kama nilivyosema ni kukosa uzalendo, lakini kutokuwa waadilifu, lakini pia ni kwamba tumepoteza upendo tu kwa wenzetu. Kwa hiyo tunafanya kila mbinu ya kufanya ubaguzi, upendeleo, vurugu, kutokuwa na amani ili tu tunufaike sisi, umo usinufaike.
Kwa zaidi mimi ningezungumzia hivyo, tukiacha mambo mengine ambayo mtu anaweza kuzungumza, sio umaskini, sio nini, hapana. Lakini zaidi kukosa uzalendo, kutokuwa uadilifu, lakini kutokumcha Mungu. Ndio.
Kubwa sana.
Kutokumcha Mungu. Tukimcha Mungu tutakuwa na upendo kwa Watanzania.
Kweli.
Yeah.
Naam. Sasa mkurugenzi, baada ya kuangalia sababu zote hizo ambazo zinaweza zikasababisha kuwepo kwa vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi, unafikiri nini hasa kifanyike sasa ili tunapoelekea kwenye uchaguzi huu basi usigubikwe na vitendo vya rushwa, tukiangalia kwa maana ya kutoa wajibu kwa upande wa vyama vya siasa, wagombea, wapiga kura na kadhalika?
Ndio. Ndio. Sawa. Ya, tufanye nini ili tuondokane na rushwa kwenye uchaguzi?
Ndio.
Jambo la kwanza tutambue rushwa ni mbaya kwanza. Sawa? Na kwamba inaondoa mustakabali wetu kwa maana ya maendeleo, inadhoofisha maendeleo yetu. Lakini tutambue kwamba rushwa inatuletea shida. Kwa sasa tunafanya nini? Kwanza tuendelee kuelimishana. Tuendelee kuelimishana. Watanzania wajue kwamba rushwa ni kitu kibaya na wajiepushe nayo. Lakini tuendelee kuwaelimisha Tanzania umuhimu wa uchaguzi ambao haugubikwi na rushwa, kwamba tunapochagua viongozi ambao hawagubikwi na rushwa, basi tunakuwa na uhakika kwamba uchaguzi huu utakwenda kufanikiwa na mimi maendeleo tutayapata. Lakini kingine tuzungumze na wazazi, tuzungumze na wazazi kwa sababu hata vijana wanaogombea au wanaogombea wote wanatoka kwenye familia zetu. Tuzungumze na wazazi pia kwamba wachukue nafasi yao ya kuhakikisha kwamba jamii ya Tanzania inakuwa haina rushwa. Lakini wachukue nafasi yao kukuza maadili katika familia zao. Lakini tuzungumze pia na vyama vya siasa, kwa kuwa wao ndio wanaotuletea watu wa kuwagombea hawa, sawa? Basi wajitahidi walete wagombea ambao ni wasafi. Tunapozungumza usafi hatuzungumzi kuoga, tunazungumza habari ya moyo wa mtu. Moyo wa mtu uwe tayari kutumikia Watanzania. Lakini pia tupate nafasi wa vyama vya siasa watupatie hata mawakala basi walio pia werevu, kwa sababu wapo wanaopokea hongo nao tena wasitekeleze wajibu wao. Lakini tunazungumza na viongozi wa dini. Viongozi wa dini watusaidie. Wametuhubiria sana habari ya adhabu tukitenda makosa, lakini basi pia watuhubirie upendo ili watu tupendane. Tupendane. Naamini tukipendana masuala haya ya rushwa yatapungua sana. Lakini tunazungumza pia na vijana wenyewe. Tunaongea nao kwamba vijana wajue kwamba taifa liko mikononi mwao, wasikubali kujihusisha na vitendo vya rushwa. Sasa sijui kundi gani ambao tutalisahau. Makundi yote haya tunazungumza nao sisi TAKUKURU. Ndio maana tunajaribu kuangalia uwezekano wa kuimarisha sana elimu hii kuhusu rushwa kwenye maeneo ya shule mpaka vyuo. Ndio maana sasa hivi kuna somo la historia ya Tanzania na maadili ambapo masuala ya rushwa yatazungumzwa. Kwa hiyo yote haya tunafanya hivyo ili Watanzania waweze kujua kwamba rushwa bila uchaguzi inawezekana, na kupitia vyombo vya habari ikiwemo TAKUKURU TV tunazungumza na Watanzania na kuwaelewesha kwamba tusijihusishe na vitendo vya rushwa, sio tu kwenye uchaguzi, lakini katika maeneo yote. Kwa hiyo ndicho ambacho naweza kusema katika eneo hilo kwamba tufanye nini, tufanye hivyo, kwa sababu ningeweza kusema kuna sheria, kuna nini, lakini nadhani tuzungumze zaidi na mioyo ya watu ili iweze kubadilisha namna ya kufikiri, wafikiri katika kuipenda nchi yao na hatimaye waache vitendo vya rushwa.
Naam. Na mkurugenzi, tukibaki bado hapo hapo, wapo baadhi ya wananchi ambao ni wapiga kura ambao wanaona ya kwamba sisi tutakupaje kura bila kutupa kitu.
Yeah.
Wapo wengine ambao wanawashawishi wagombea wawape vitu ili ya kwamba waweze kuwapigia kura. Nao kwa upande huo wapiga kura wa namna hiyo unawaambia nini?
Yeah. Haya maneno huwa yanatokea sana kipindi cha uchaguzi, ndugu mtangazaji na watazamaji. Utakuta nasema kipindi cha mavuno. Watazamaji wanapenda wanasema kipindi cha mavuno. Ya, mimi nasema tu kwamba unajua tunatengeneza utamaduni ambao sio mzuri sana kwenye mambo ya rushwa. Na tumefika mahali tumewafikisha Tanzania kudhani kwamba hiki ni kipindi cha mavuno. Kwa hiyo na wao wanasema unatuachaje? Sawa? Lakini rai yetu ni ile ile moja tu kwamba hatupendi rushwa idhoofishe uchaguzi na hatupendi rushwa idhoofishe demokrasi.
Kwa hiyo ushauri ni ule ule tu kwamba ndugu zangu wapiga kura, tunachagua kiongozi aliye bora, tusichague kwa sababu tu ametupa fedha. Mfumo wetu wa uchaguzi ni wa miaka 5, na mfumo wetu wa uchaguzi hautupi fursa ya kumwita uliyemchagua kwamba sasa ondoka madarakani.
Naam.
Kwa hivyo tutasubiri mpaka miaka 5, kitu ambacho ni gharama sana tukimchagua kiongozi ambaye ni mbovu.
Miaka 5 ni mingi.
Ni mingi sana katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi ningetoa tu ushauri ule ule ninaotoa ushauri kila mara kwamba kwanza wajue thamani ya uchaguzi, wajue thamani ya kura. Tunaposema mamlaka ya viongozi au ya serikali yanatoka kwa mwananchi, wajue kwamba yanahama mamlaka kupitia kura. Ukishahamisha mamlaka yako kwa kupitia kupiga kura ukampatia mtu, hauna nafasi ya kuyarudisha mpaka miaka 5. Kwa hiyo sidhani kama mamlaka yako unapoyahamisha yahamishe kwa soda, chupa ya soda. Yaani mtu kakupa chupa ya soda kana kwamba miaka 5 yote hujawahi kunywa soda. Au mtu anakupa mbege 5,000, 2,000, t-shirt, tena t-shirt ina picha kubwa.
Kanga kina
Kanga lina picha kubwa. Kweli hivyo vitu ndio vikubadilisha uwezo wa kufikiri? Ndugu zangu, nawaombeni sana. Tutakuja kujuta. Miaka 5 ni mingi sana. Uchaguzi huu tuchague viongozi watakaosimamia maendeleo. Anayekupa hongo huyo hakufai. Na wewe kama unaomba hongo, ndugu yangu, acha hiyo tabia. Unaita tu maskini katika maisha yako, kwa sababu una uwezo wa kupata hiyo hela unayoiomba. Watu wanagombana mpaka ngeu wanapeana eti shilingi 2,000 tu kugawana. Jamani, kweli tumefika hapo? Mimi naomba sana wananchi tutoke kwenye eneo hilo, tusikubali kuwa sehemu ya kuingia katika kuomba rushwa. Hapana, hapana. Tutambue kwamba tuna jukumu moja tu, nao ni maendeleo ya Tanzania. Full stop.
Na mkurugenzi, umezungumzia hapo kupewa kanga, kofia, t-shirt.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa mtazamaji anaweza akajiuliza, yeye ni mkereketwa, amepewa fulana ya mgombea.
ndio.
Je, hiyo nayo ni rushwa? Fafanulie mtazamaji.
Kuna mahali fulani, ndugu mtangazaji, niliuliza swali kama hilo. Sasa wakaniambia bwana, wengine ndo kiwalo hicho, yaani ndo vazi hilo la mtu la kutokea. Kwa t-shirt akipata ndo vazi la kutokea, kanga, kitenge, si ndio? Sasa nadhani tuzungumzie vizuri hili jambo ili lieleweke, ili kwamba ni kweli kuna watu ambao ni maskini ambao akipata t-shirt hiyo anavaa inakuwa ni sehemu, lakini nadhani tumuombe sana Mwenyezi Mungu katika hili, atupe moyo wa kujitegemea zaidi kifikra, sawa ya atupe moyo wa kujitegemea kifikra ili tusitegemee sana hizo t-shirt na kanga. Basi Mungu atuwezeshe kuwa na t-shirt ambazo tunaweza tukanunua tunazitaka wenyewe na kanga tunazitaka wenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba swala hili lisiwe ni sehemu ya kukubadilisha fikra. Ndio maana kuna mahali fulani nikasema hivi, kwa mfano umevaa t-shirt ina picha ya mgombea hivi, ile si bango tu wewe unamtangaza. Nikasema hivi, wao mnaombaga kwamba walipe hela kwa kuwatangazia? Kwa sababu pale unatangaza tu habari ya yule mtu, sawa. Lakini kwa ujumla wote ningeweza kusema hiyo t-shirt au kanga isikufanye kuwa mtu wa kubadilisha mawazo kwa kumchagua mtu asiyefaa. Chagua mtu anayefaa, hata kama amekupa kitenge, amekupa nini, kama hafai, hafai tu, kwa sababu jukumu lake liko katika miaka 5 baada ya uchaguzi. Je, atatekeleza jukumu ipasavyo? Kwa hiyo nadhani kwa maana hiyo ningesema tu Watanzania nao waache kusema kwamba unatuachaje. Mwaka 2020 kulikuwa na kitu kinaitwa nini? Wajumbe. Hapana, tabia kama zile hazifai. Kama nilivyosema, lazima turudi kwenye lengo la uchaguzi. Lengo la uchaguzi ni maendeleo. Tusiangalie sana zile kampeni zile, sawa watu, lakini lengo ni maendeleo. Kwa lazima tuangalie namna gani tunapata maendeleo kwa kuwapata viongozi bora, sio kwa njia za rushwa aina yoyote.
Naam.
Ndio,
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, huyo kama ulivyomsikia ni mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU Bwana Joseph Mwaiswelo, ambaye tuko naye katika kujadili mada ya kwamba kiongozi bora hatoi rushwa ili apigiwe kura. Na tunaelekea ukingoni mwa mahojiano haya, mtazamaji. Mkurugenzi, tunakamilisha mahojiano yetu.
ndio, karibu sana.
Nafasi hii naitoa kwako, mtoe wito kwa watazamaji wote tunapoelekea kwenye uchaguzi huu tarehe 27 mwezi huu Novemba.
Sawa,
Na lipi la kuambia watazamaji, mkurugenzi? Karibu.
asante sana.
Kwanza kabisa tuanze kama tumalizie kama tulivyoanza kwamba uchaguzi huu ni muhimu sana. Kwa hiyo ningependa watazamaji waelewe kwamba uchaguzi huu ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu ndio ngazi ya msingi ya maendeleo ya Mtanzania. Ndio ngazi ya msingi inayoibua miradi ya maendeleo. Ndio ngazi ya msingi inayoathiriwa, inayopata madhara kama hakutakuwa na maendeleo. Kwa sababu kama hamtakuwa na kituo cha afya, hamtakuwa na zahanati, hamtakuwa na kisima cha maji, kwa mtapata shida. Sawa? Yaani ndio ngazi ya msingi na ninatamani wananchi waelewe hivyo. Ni ngazi muhimu sana kwa maisha ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tukishajua umuhimu huo, basi tuelewe kwamba tunahitaji kuwa na viongozi walio bora sana. Yaani tunahitaji kuwa na viongozi walio bora mno. Na ninaomba uchaguzi huo ndio test ya kupata viongozi walio bora. Viongozi walio bora. Natamani sana wanaogombea, kwa kuwa tayari sasa wanarudisha fomu, wanachukua fomu na kurudisha nadhani mpaka tarehe 1 kwa mujibu wa kanuni. Natamani sana mjitafakari, nyie mnaogombea. Sawa, mjitafakari. Kweli mpo katika kiwango ambacho wananchi wanakihitaji? Wakati mwingine kama unajiona huko kwenye kiwango, si ujitoe tu, waachie wengine wagombee. Kwa sababu tunahitaji kuwa na kiongozi mwenye kiwango cha maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo nawaombeni sana, kama mnaporudisha fomu wagombea, basi mjue kwamba lengo kuu la ninyi kugombea ni kushirikiana na wananchi na hatimaye kuleta maendeleo kwa wananchi. Hiyo liwe lengo kuu, sawa? Lakini kingine ambacho naomba sana, viongozi wa vyama vya siasa watuletee wagombea walio bora, waliochujwa, wenye uzalendo na nchi, walete ili tuwapigie kura.
Ndio.
Alafu tunaomba wasimamizi wa uchaguzi, sawa, wahakikishe kanuni za uchaguzi zinazingatiwa ili tuweze kupata uchaguzi wa haki na ulio huru. Nikija kwenye upande wa msajili, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ahakikishe kanuni za maadili za vyama vya siasa zinazingatiwa. Tukija TAMISEMI, wahakikishe kanuni za uchaguzi zinazingatiwa. Ndugu zangu, uchaguzi huu ni muhimu sana, ni muhimu sana. Takapofika kipindi cha kampeni, naomba tuwe wa kweli wakati wa kampeni. Wagombea muwe wa kweli, mtafanya nini katika kushirikiana na Tanzania? Tusitoe ahadi ambazo zingine hawezi hata kuzitimiza. Tujue wote ni Watanzania, wote tunataka kwenda pamoja. Kwa upande wa wapiga kura, ndugu zangu, tuwasikilize sana wagombea, tuelewe wanachosema, kina uhusiano na maisha yetu, ili tutakapotoka siku ya uchaguzi tutoke tukiwa na furaha kwenda kumchagua mgombea, tusinung'unike. Usitoke nyumbani hujui hata unaenda kumchagua nani. Huo umeshajua unaenda kumchagua nani kulingana na sifa alizonazo. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nafikiria kwamba Watanzania ni vizuri wakawa nao. Lakini lingine ambalo ni zito sana ni kwamba yote tunayozungumza, tunaomba sana rushwa isiwe sehemu ya uchaguzi. Tunawaomba sana sana, Mungu awaongoze kweli katika hilo watazamaji. Rushwa isiwe sehemu ya uchaguzi. Narudia tena, uchaguzi huu ni msingi mzuri sana kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Miradi yote ambayo watakaochaguliwa mwaka 2025 itakuwa inazungumzwa, inatekelezwa na watu hawa. Kwa hiyo nawaombeni sana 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 Tanzania, kama tulizoea kutoujali uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa mwaka huu tuzingatie, ni kwa maendeleo yetu. Kwa hiyo tusiruhusu rushwa ingie katika uchaguzi huo. Na hasa mada yetu inasemaje, wakumbushe wa Tanzania.
Kiongozi bora hatoi rushwa ili apigiwe kura.
Yes. Tusikubali kupokea rushwa ndipo eti tumpigie kura mtu.
Naam. Naam.
Hapana. Na Watanzania wengine ambao hawashiriki kwenye uchaguzi, tuendelee kuombea amani, upendo na uzalendo kwa nchi yetu, ili viongozi watakaochaguliwa tuweze kuwakubali na tuweze kushirikiana nao katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini tukumbuke, kwa nini tunapambana na rushwa? Kwa sababu rushwa ni adui wa maendeleo na lengo kuu la serikali ni maendeleo. Kwa hivyo tusije tukajikuta tunaingia kwenye dhambi ya kutengeneza umaskini katika nchi yetu kwa kujiingiza katika vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi. Hilo ndio ningependa mimi Watanzania wajue.
Naam. Mtazamaji, mpaka hapo tunakamilisha mahojiano haya na mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU Bwana Joseph Mwaiswelo ambaye tumekuwa naye hapa akieleza umuhimu wa uchaguzi, lakini umuhimu wa wewe kama mwananchi kutoshiriki kwenye vitendo vya rushwa.
Na bila shaka mtazamaji umeelimika na elimu hii, na mpaka sasa umefahamu sifa za kiongozi bora. Kikubwa ni kwamba kiongozi bora hatoi rushwa ili aweze kuchaguliwa. Bila shaka utaendelea kufuatilia vipindi vyetu mtazamaji, na kwa kipindi cha leo umenufaika. Mkurugenzi, ninakushukuru sana, asante sana kwa muda wako,
Asante sana, asante sana. Nami nashukuru sana kwa wasikilizaji na watazamaji ambao wametufuatilia.
na bila shaka umeelimika.
Mungu aendelee kuwabariki sana. Ndio.
Asante sana mtazamaji.